Ya West Pokot inafahamika sana kwa visa vya kutamausha kama vile wizi wa mifugo na utekaji wa wasichana, lakini huenda taswira hiyo ikabadilika kutokana na ujenzi wa kiwanda cha kampuni ya kutengeneza saruji kitakachotoa nafasi za ajira kwa wakazi, mbali na kunyanyua uchumi wa eneo la Sebit. Na mwanahabari wetu ambaye ni bila shaka anatueleza jinsi eneo hilo limeanza kubadilika kwa sasa.
Eneo la Sebit, kaunti ya Pokot Magharibi, linafahamika sana kutokana na uwepo wa madini ya chokaa. Hata hivyo, wenyeji hawajafaidika sana kutokana na ukosefu wa viwanda vya kutumia malighafi hiyo ipasavyo. Lakini ujenzi wa kampuni ya kutengeneza saruji umeleta afueni na kuibua msisimko miongoni mwa wenyeji, wengi wakitarajia kupata nafasi za ajira.
Nasaidia community hii. Kwanza watu wanaanza sasa kuweka watoto shuleni. Natumai hakuna mtoto atabaki kwa nyumbani kwa sasa.
Ujenzi wa kampuni hiyo ulioanza mwezi wa Juni mwaka uliopita unatarajiwa kukamilika mwezi wa 8 mwaka huu, huku shughuli kamili zikitarajiwa kuanza mwezi wa Oktoba. Tayari wenyeji wameanza kupata matunda kutokana na ujenzi unaoendelea, huku mradi ukipunguza visa vya uvamizi wa mara kwa mara.
Hii itakuja kusaidia wale idlers, kwa sababu idlers ndiye wanafanya maovu kama hayo.
This plant really has positive impact to the community. The economic status of Sebit area has really grown. Small businesses has grown. Small milk vendors, food vendors, mushrooming rental houses are in plenty here in Sebit.
Itakapoanza shughuli zake, kampuni hiyo itakuwa inatengeneza tani milioni 2 za madini ya klinka kila mwaka, ambayo ni kiungo muhimu katika utengenezaji wa saruji.
As the plant will be stabilized, we will get 5,500 tons per day production. This is our rated capacity, but the equipments are having more capacity to give this clinker production up to 6,000 tons per day.
Kenya huagiza malighafi ya kutengeneza saruji ya shilingi bilioni 10 kila mwaka. Hivyo basi, ujio wa kiwanda hiki utapunguza gharama hiyo pakubwa eneo hilo la Pokot Magharibi. Gabriel Kudaka, NTV.